Nimekuwa nikileta kazi nyingi sana. Kiukweli hii kazi hata mimi mwenyewe imenitia maumivu. Ni kazi fulani ambayo nimeifanya lakini imeniuma sana. Bidada anaitwa Clara. Clara anaishi na mume wake anaitwa Tyler. Mida hii Clara anajaribu kupima kipimo cha mimba. Yaani Clara alikuwa ni mjamzito lakini amechezea kipigo. Mida hii Clara anaenda kujipima aone je ile mimba yake aliyokuwa nayo bado ipo. Bahati mbaya machozi yanamwagika Clara, ile mimba imeondoka, mimba haipo tena. Clara alilia sana kwa sababu amekuwa anapata mimba lakini akichezeshiwa kipigo anapigwa mpaka mimba zinaharibika. Imempelekea mpaka leo Clara hana mtoto yoyote zaidi, anafuga tu makovu na majeraha. Mwamba ameshampiga eti sasa hivi anarudi kutoka kazini, anarudi na ua la upendo, eti anampenda, anamwambia nisogelee mke wangu, hebu nishike, eti anampa ua. Anamwambia unajua mimi huwa sipendi kukupiga, lakini tabu unakuwa ni mjeuri, unakuwa usikii, ndio maana mimi nakuwa nakupiga, lakini nakupenda, yani nakupiga kwa sababu nakupenda. Kupenda gani huko kwa kupiga? Mwamba anambembeleza binti, anampa ua. Sasa Clara namna anavyoishi na Tyler, imefikia wakati ambao Clara anamuogopa sana Tyler. Yaani hata kuna kitu hakiko sawa, akipewa inabidi apokee kwa sababu anajua Tyler jinsi alivyo. Mwanzo anaanza kukupa kiupendo, usipopokea unachezea kipigo, unapokea kwa nguvu. Clara akiletewa maua, akiletewa barua ya upendo inabidi apokee. Na kuna muda Clara inabidi ajifanye kama anacheka ili mwamba aone kuwa tuko pamoja, lakini Clara inamuuma sana. Sasa unajua Tyler anafanya kazi gani? Tyler ni mwanasheria. Amejikita sana kwenye masuala ya familia, masuala ya ndoa, haki za wanawake na vitu vingine, huko ndo anacheza. Hapa kuna wageni wamekuja ofisini kwake, inatakiwa mtu apewe taraka. Mwanamke anakuja kulalamika kuwa mwanaume wake amekuwa akimnyanyasa sana, anampiga sana, anamfanyia vitendo vya ukatili, hawezi kuendelea. Ana ushahidi wa picha, ana ushahidi wa video namna anavyokuwa anaumizwa, mpaka ushahidi wa dokta namna gani ambavyo amepata athari ndani ya mwili wake kutokana na vipigo. Mwamba anasaini karatasi na anasema haraka iwezekanavyo, haupaswi kuendelea kubaki na mwanaume ambaye anakupiga na anakufanyia unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu sheria hairuhusu. Ukirudi nyumbani kwake, hicho ambacho sheria hairuhusu yeye ndo anakifanya. Yaani wale ambao wameisomea sheria ndo mafundi sana wa kupokonya haki za watu kwa mujibu wa hizo hizo sheria. Mwamba muda huu akiwa anakula akadai eti mayai ni mabaya. Umeyapikaje haya mayai? Clara anasema nimepika lakini mayai sidhani kama nimekosea. Kwa hiyo mimi sijui mayai mazuri, si ndio? Clara ananyamaza, hana chochote cha kujibu. Tyler anamwambia njoo ule haya mayai. Clara anasema mimi na ya kwangu nimeacha jikoni, hayo ni ya kwako, ungekula. Nimesema njoo uyale. Tyler akachukua yale mayai akayatupa chini, afu akamwambia sasa utakula hapa chini, njoo ule hapa chini. Anamlazimisha binti anakula kama ng'ombe chakula alichokitupa chini. Mwamba anamaliza, anavaa nguo, anaondoka zake kwenda kazini. Sasa akitoka kwenda kazini, kuna shoga yake mmoja hivi na Clara anaishi nyumba ya pili. Akimwona Mwamba kaondoka, shoga na nyata anakuja kuzungumza na Clara. Anavyofika anamkuta Clara yupo kwenye hali mbaya sana. Clara amepigwa sana. Shoga yake anamwambia wewe ndo amekupiga hivi? Ah, unajua nilianguka sijui. Binti anajaribu kuficha kwa sababu anajua labda ikijulikana mwanaume wake anaweza akawa kwenye shida. Ni ukweli kwamba Clara anampenda sana Tyler, lakini Tyler amekuwa akimuumiza sana Clara kwa kumpiga na kuto kumjali kabisa. Binti anasema haitawezekana. Sasa ni kama ni sawa, nawezaje kuvumilia kuona mwanamke mwenzangu anapigwa ananyanyaswa kiasi hiki alafu na mimi nakaa kimya? Kwa nini? Binti anasema hapana, hakuna chochote ambacho mimi naweza nikafanya. Nimekaa kwa muda mrefu sana na huyu mwanaume, nimejikuta navumilia kila kitu. Navumilia unyanyasaji, navumilia kupigwa, navumilia kufanya vyovyote anavyotaka kwa sababu hii nyumba, haya maisha ningeyapata wapi? Mimi ni yatima tu, wazazi wangu simjui hata mtu mmoja. Nilelewa kwenye kituo cha watoto yatima, ndipo aliponiokota. Unadhani nikishindwa hapa nitaenda sehemu gani? Sina sehemu ya kwenda, sina ujanja wote wa kujua mtu anaweza kunisaidia zaidi. Chochote nilichonacho kwenye maisha yangu ni Tyler. Tyler ndo kila kitu. Tyler ndo babangu, Tyler ndo ndugu yangu, Tyler ndo jamaa yangu, Tyler ndo babu yangu. Nitoke hapa nitaenda kuishi wapi? Naomba tu niache. Sitaki kabisa kufanya kitu chochote ambacho kitakuja kuniweka kwenye matatizo zaidi. Anaongea ni kweli hana msaada, lakini anaongea kwenye maumivu makubwa sana kwa sababu hana sehemu ambapo binti anahisi anaweza akapata msaada. Japo rafiki yake alimshauri sana na akamwambia kama inawezekana wafanye vyovyote iwezekanavyo, yuko tayari yeye atamtolosha huyu, afanye mchakato, hata ampige mumewe pesa. Mumewe si ana pesa, amchape tu pesa, alafu hizo pesa zitamsaidia binti kusepa aende akaishi maisha mengine kuliko kuendelea kukaa hapa siku aje afe na vipigo.
Usiku wa manane kweli, Clara amesikiliza ushauri wa rafiki yake, kaiba kibegi cha mumewe, kashuka nacho mpaka huku sitting room. Binti anataka achukue cheti cha benki kama vipi, afoji kujiandikia pesa kama vipi, enda akachukue tu pesa benki, aendelee na maisha mengine. Akiwa anafanya hilo zoezi anashangaa kuna mwanamke anamwambia, "Hey, wewe." Hey, Clara anashtuka, wewe ni nani? Sasa Clara anajua anaishi yeye na mumewe humu ndani. Kumbe usiku Clara alipokuwa amelala, mwanaume alivyorudi alirudi na kimada akakiacha chumba cha wageni. Yaani mwamba hadi anarudi nyumbani na wanawake wengine anapiga, alafu asubuhi anaondoka nao. Clara alishtuka sana, we ni nani? Binti akasema mimi nimeletwa hapa na Tyler, mimi ni mpenzi wake na Tyler. Clara akaona sio kupigwa tu, sio kunyanyaswa, kumbe mwamba analeta mpaka wanawake humu ndani. Wakati anajibizana na huyu mwanamke, ikachukua muda, Tyler akaamka. Clara yuko kitandani. Clara ameshika ili begi la Tyler. Tyler akimkuta nalo atasema alikuwa anatafuta kitu gani na alikuwa anajiandikia cheki hapa. Clara ikabidi afiche chini ya kiti afu ainame ajifanye anapiga magoti ili asije akasanukiwa. Tyler akamuuliza unafanya nini hapo? Clara akamwambia naomba. Unaomba kitu gani? Inuka hapo. Saikala baba baba, Yesu nisaidie. Ye. Toka hapo, sina kwambia unyanyuke. Namalizia kidogo nanyanyuka. Yesu nisaidie, wewe ndoa inanisumbua sana. Mwamba, Mungu saidia. Mwamba akaelekea kwenye kile chumba ambacho amehifadhi kimada chake. Clara akamshukuru Mungu kwa hilo, ikabidi arudishe kile kibegi kule chumbani, maana anajua kama Tyler angemfuma ilikuwa ni mauaji, asingetoboa kabisa. Kumekucha asubuhi, Tyler akachukua kimada chake anaondoka nacho kazini. Hakika Tyler amenikwaza sana, ameniuzi sana. Kiukweli unaweza ukamdharau mwanamke, lakini hii hatua ambayo Tyler amefikia si hatua nzuri hata kidogo, hususan kwa mwanamke kama Clara ambaye anavumilia kila kitu. Eti kisa ni yatima, ni maskini, sasa ataenda wapi? Tyler alivyoondoka kama kawaida na kimada chake, huyu mama tena akaja kumuuliza shoga yake alifikia wapi. Je, alifanikiwa kujiandikia ile cheki akapige pesa? Ila anamwambia mbona nimemuona anatoka na mwanamke, yule mwanamke ni nani? Binti anasema mimi mwenyewe nimemkuta humu ndani, ni mwanamke wake alimuingiza humu ndani, wamekulana, ndo asubuhi alikuwa anaondoka. Binti anasema mbona anafanyiwa vitu vingi, sio hivyo tu. Akamuuliza yeye, umefikia wapi mpango wetu tuliokuwa tumeupanga? Anasema nilifanya 80%, inakaribia 90, 100 tumalize mchongo. Mambo yakawa mengi, ndo nikamkuta yule binti Tyler akanifuma, nikaogopa sana. Kiukweli nakaa nafikiria, naona huyu Tyler ikitokea siku akaja kugundua kuwa mimi nimefeki ile cheki na nimeenda nimechukua pesa, Tyler atanitafuta, ataniua. Binti anamwambia najua wapi unaweza ukaenda kujificha kiasi kwamba hata huyo Tyler asikupate. Sasa muda sio mrefu Tyler akapigiwa simu akaambiwa kuna kikao sehemu inabidi ahudhurie, ni wateja wamemuita kunako hoteli moja. Tyler ikabidi aondoke huko na akakutana nao wateja wake. Wakati wakiwa wamekaa nao kwenye hiki kikao wanajaribu kuzungumza, kuna mwanamke akapita hapa, ukimtizama unamuona ni Clara, mke wa Tyler. Tyler alimtizama mpaka akatoka kwenye mchezo na akamwambia, jamaa, tumeshamalizana hiki kikao, sidhani nadhani na kikao kingine inabidi niwakimbie niwatoke kidogo. Tyler ameshachanganyikiwa, anaona mke wangu amekuja kufanya nini humu, mbona amepita na mwanaume hapa? Ikabidi aende akamtafute huyo mwanamke. Bahati mbaya alichelewa, hakumuona tena huyo mwanamke. Upande wa pili huyo mwanamke ameshasepa, mwamba amerudi mpaka nyumbani, anamkuta Clara yuko anasoma Biblia huko anasikiliza gospel, masikioni kwake ameweka headphone. Wewe ulikuwa wapi? Kwa nini ulikuwa umekuja kufanya nini? Unaweza ukaniambia nani aliyekupa ruksa uondoke uende kule? Kwa kumbe mimi nikitoka wewe unapata ujasiri wa kuchukua wanaume unaondoka kule hotelini, si ndio? Umepigwa bao ngapi? Binti alibanwa, kipigo kikaendelea. Binti anasema mimi nilikuwa hapa nyumbani, sijatoka kwenda sehemu yoyote. Tyler, sina sababu yoyote ya kukuongopea. Sijatoka Tyler, nilikuwa humu ndani. Kwa mimi ni mpumbavu. Yaani nimekuona alafu unaniambia kuwa sio wewe. Yule nilomuona sio wewe. Sio wewe. Mimi sijui chochote, mimi nilikuwa humu ndani. Muulize hata mlinzi kama mimi nimetoka kwenda sehemu yoyote. Haikusaidia kitu. Binti alichapwa mikanda, alipigwa, anaburuzwa kama mnyama. Yaani unaburuzwa humu ndani kama mnyama. Baada ya muda binti maumivu yamekuwa ni makali, shoga yake amemchukua amempeleka hospitali, maana alipigwa mpaka akateguliwa mkono. Dokta akamwambia hali ya mgonjwa ni mbaya, nini kinatokea kwake, mbona anakuwa hivyo? Inabidi waongee ukweli na uongo, wachanganye, ili mradi tu mambo yapite, binti apewe matibabu arudi nyumbani. Muda huu amewekewa kabisa kadude kakuzuia mkono usining'inie, maana maumivu ni makali. Binti hata kutembea anashindwa, anatembea kwa kunyata. Amerudishwa hapa nyumbani na huyu jirani yake anamwambia pole sana, nimekuambia huyu mwanaume mpige pesa uondoke. Huyu mwanaume unachokisubiri kwake inaweza ikaja kuwa kifo kabisa. Binti anasema usijali, najua namna gani nitafanya, niache kwanza nitulie, maana maumivu nilionayo ni makali sana, nasikia maumivu makali sana kwenye mwili wangu, mbaya zaidi nasingiziwa. Anakuja ananipiga, ananiambia eti ameniona mimi hotelini na Mwanaume. Mungu ananiona, shahidi ni Mungu wangu. Sijanyenyua mguu wangu kutoka hapa ndani. Nimekaa hapa nyumbani mpaka ananikuta. Alafu ananipiga, ananisingizia vitu vya uongo. Kwa nini lakini Tyler ananifanyia hivi? Mbona mimi ninampenda sana? Mbona ninamheshimu kama mwanaume wangu? Kwa nini yeye anakuwa hana ubinadamu kwangu? Binti analia sana, anapata maumivu makali. Sasa kunako yule yule dokta ambaye tulimuona jana Clara ameenda. Kuna binti anaenda kama Clara. Sasa huyu binti anaitwa Anna, sio Clara. Huyu anaitwa Anna, lakini anamchanganya sana huyu dokta. Alipofika dokta anasema, "Ho, wow, mbona umewahi kupona mapema? Mkono wako vipi? Makovu yote yameondoka, umefanya nini?" Binti anasema, "Hapana, makovu gani kwani?" Anambia, "Hebu ngoja. Wewe si ulikuja hapa jana na ulikuwa umepigwa mkono umeumia, au sio wewe?" Binti anasema, "Hapana dokta, labda unaweza ukawa umenichanganya. Sio mimi wala sikuja hapa. Jina lako unaitwa nani?" Yule alikuwa anaitwa Clara. Au binti akasema, "Mimi naitwa Anna, siitwi Clara." Akasema, "Oh, basi nisamehe. Alikuja binti anaitwa Clara, mnafanana sana. Yaani tofauti yenu ni kwamba yule alikuwa na makovu, wewe tu hauna makovu." Binti akaeleza shida zake zilizomleta hapa, akanyenyuka akasepa. Ila huku nyumbani Clara tunamuona huyu hapa na bandage mkononi. Kwa hiyo huyu sio yule, yule ni mwingine, huyu ni huyu, lakini wanafanana. Sasa kwa nini wanafanana na kwa nini wako humu ndani wawili na wanafanana? Tuendelee na story. Mwamba amerudi kutoka kazini. Alivyorudi kutoka kazini akamwambia binti ajiandae, jioni watatoka, kutakuwa kuna party na rafiki zake, andae gauni jekundu. Binti anasema nasikia maumivu, sidhani kama anaweza kutoka. Nimetoa, ni amri sio ombi. Supermarket, jirani yake na Clara akiwa ananunua maemezi yake, anakutana na Anna. Anamuona, anamwambia, "Hey Clara, hii imekuwaje? Mbona nani, iko wapi ile bandage mkononi? Na mbona hauna, umependeza." Yani binti anachanganyikiwa, yani mbona ghafla mimi nimetoka kukuacha tu nyumbani huko vile na hapa na kuona hivi. Sasa huyu Anna naye anashangaa, si mtu wa kwanza kumwambia hivi. Binti akasema, "Samahani dadangu, unaweza ukawa labda unanichanganya na mtu. Wewe sio mtu wa kwanza. Nilienda hata hospitali pia kuna dokta akaniambia hivyo hivyo na akanitajia ile jina la Clara. Ila mimi sio, mimi naitwa Anna, wala sina kovu wala mimi wewe sikufahamu. Wewe huyo Clara unamfahamu?" Anasema ndio, ni jirani yangu, tunafahamiana. Kama basi nisaidie namba yako ya simu. Huenda labda nikawa nina ndugu yangu alafu mimi sijui kama nina ndugu. Andika namba ya simu nisaidie siku moja walau nije nikutane na huyo Clara. Jirani yake Clara alivyorudi nyumbani akamwambia Clara, achana na kila kitu, mimi kuna kitu nataka nikuoneshe. Huwezi amini hiki kitu mimi kimenichanganya mpaka siko sawa. Clara, unajua nyie mko wawili, tuko wawili vipi? Clara anatoka nje ya nyumba, kuna mtu anaitwa ndani, anaingia naye ndani, binti anakuja anafanana vile vile. Clara anamwambia, "Wewe mbona unafanana kama mimi hivi hivi?" Huyu anamwambia, "Wewe mbona unafanana na mimi hivi? Wewe unaitwa nani?" "Mimi naitwa Anna." "Na wewe?" "Mimi naitwa Clara." "Hii, wewe unaitwa Clara? Mbona tunafanana? Wewe hauna ndugu?" Binti anasema, "Hamna, mimi sina ndugu, naishi tu na wazazi wangu, sina ndugu. Na wewe je?" Binti anasema, "Ah, mimi bwana, kiukweli mimi siwajui ndugu zangu, na nilikulia kwenye kituo cha watoto yatima, huko ndo nilikoishi, kwa hiyo siwajui ndugu zangu." Binti alipata wasaa akazungumza sana na Clara, wakaongea vitu vingi kwa sababu ndo mara ya kwanza wamekutana. Baada ya hapo binti akayeye akaendelea na utaratibu wake, ila akamwahidi Clara ataenda kuambia wazazi wake kuwa amekutana na mtu anayefanana naye, na huenda labda wazazi wake wakawa wanajua chochote ambacho kinaweza kikasababisha hawa waweze kutambuana kama ni ndugu ama ni vipi. Mida hii imebidi Clara autoe ule muogo, maana aliambiwa atoe ile bandage, asitake kumdhalilisha mwamba. Avae gauni nyekundu, waondoke na mwamba waende kunako hiyo pati. Imefika mpaka muda wa pati, Tyler na mkewe wameondoka wameelekea kwenye hiyo pati. Sasa unajua hapa inabidi ujifanye kama tunapendana, lakini kwenye maisha ya ukweli ni kwamba Clara anamuogopa sana Tyler. Yaani Tyler hata akimwangalia macho ya ukali, Clara anaogopa, anajua hapa nimeshajichanganya. Kikaletwa kinywaji, binti akachukua na Tyler naye akachukua. Sasa binti kosa alilofanya, kuna muda akataka kunywa kile kinywaji. Tyler akamuuliza, "Nimekuruhusu unywe hicho kinywaji? Sishakwambia mimi ndo natakiwa nikuruhusu kufanya kitu chochote. Kwa nini umekunywa bila kuruhusiwa na mimi?" Binti akaanza kumwambia, "Naomba unisamehe, najua nimekosea." Muda si mrefu huyu waiter sijui kajichanganya vipi, kajikwakwa kwa Clara, kamwagia Tyler pombe. Tyler akajifanya usijali, usiwe na shaka, usiwe na shaka, kila kitu kiko sawa jamani, na ngoja niende chooni, niende nikabadilishe. Alimbana mkewe akamwambia, "Unaona unavyonidhalilisha, unasimamaje mpaka unaanza kunagonga vinywaji vya watu, uko umekuja hapa kunidhalilisha, udhalilishaji ulionifanyia hapa ni lazima utalipa." Binti yuko pale pale ameshaanza kupewa mineno. Mwamba anajigeuka huko anajifanya kama jamani tuendeleeni na party, lakini akigeuka upande wa pili mkewe ni anachezea vibano vya kutosha. Binti ikabidi aende chooni walau ajaribu kujisafisha kwa sababu wenge ni la kutosha. Anakutana na Anna huko chooni.
Ana anamwambia yule ndo Tyler, yule ndo mumeo, si ndio? Kwa nini umekuja hapo? Umekuja kufanya nini? Ana anasema nimekuja ili nimuone huyo Tyler mumeo, ndo maana nimefika hapa. Vipi? Mbona nimeona kama ni mwanaume ambaye anakubana sana, sio mwanaume ambaye anakufanyia unyanyasaji kweli? Kuna namna nimeona anakufokea pale, ni kama sijapenda. Binti anasema hamna, usijali, unajua. Sasa wakati binti akiwa anavalishwa mkufu wake na Ana, ana kovu. Hilo kovu Ana akashtuka kuliona kwa sababu Ana naye hilo kovu analo hivyo hivyo. Akamuuliza binti, ili kovu ni nini? Binti akamwambia ili kovu ni alama ambayo mimi nilizaliwa nayo. Sasa huyu binti naye hiyo alama anayo, na yeye pia amezaliwa na alama kama hii hii. Mida hii Tyler anaondoka nyumbani, alimbana binti. Binti alianza kuchezea kipigo, hajafika hata nyumbani kwa dharau aloileta, na kaambiwa ingia kwenye gari nikuoneshe. Wakati anafanya hivyo vyote, Ana alikuwa ametega sehemu, alikuwa anarekodi kila kitu. Ana tayari ameshagundua changamoto ambayo Clara anapitia kwenye ndoa yake. Kwa hiyo anaanza kupambana kuangalia namna gani anaweza akamsaidia Clara huku akiwa ajui Clara ni ndugu yake, sio ndugu yake, ila tayari wana alama zinazofanana, ukiwaona unawaona ni wale wale. Ana akarudi kwa wazazi wake, akawaita wazazi wake kwa pamoja na akawaambia kuna kitu nahisi hakiko sawa. Kiukweli mimi kama mtoto wenu nimeshindwa kuishi nalo, naona nilete kwa wazazi, huenda nyie mkawa mnajua kitu mkanifungukia. Akawaonesha picha ya Clara alivyokuwa amepigwa, ameumizwa. Baba akasema nani amekufanya hivi mwanangu? Ni ulikuwaje? Ilikuwaje? Mbona si nani alikupiga hivi? Hii inaonekana kama umepigwa. Binti akasema hata mimi hicho ndo kinachonichanganya. Sio mimi huyo, wala mimi sijawahi kupigwa na mtu. Ningekuwa nimepigwa simngekuwa mmeniona. Mzee anasema lakini mbona ni wewe? Binti akasema sasa huyu sio mimi, kuna mtu kama huyu ambaye anaitwa Clara. Ana mumewe, mumewe anamtesa, anampiga sana, anamnyanyasa. Mbaya zaidi, hii alama ambayo mimi ninayo hapa, naye anayo hivi hivi. Sasa sijui mpaka nimechanganyikiwa. Wazee wangu, labda nyie kuna nini ambacho labda mnajua, mnaweza hata mkatuambia. Mama, niambie chochote. Mama akasema babako huyu hapo, yeye aseme. Baba ikabidi afunguke kwa Ana, amwambie ukweli. Unajua binti yangu, wewe sisi hatukukuzaa. Tulipambana sana wakati tukiwa kijana kuhakikisha tunapata mtoto, lakini hatukufanikiwa kuzaa. Tulienda kunako kituo cha watoto yatima, tukawa tumepewa wewe, kwa hiyo tulikuchukua, alafu tukaamua kukufanya kama mtoto wetu. Huo ndo ukweli ambao unahusiana na maisha yako. Wewe ni mtoto wetu ambaye tulikununua, ila tulivyoishi na wewe, kwa sababu ulikuwa toka mtoto mdogo, tumeishi na wewe na namna ulivyokuwa ukijua sisi ni wazazi wako, lakini sisi ni wazazi wako wa kukulea, ila si wazazi wako wa kukuzaa. Kuna hicho kituo cha watoto yatima, labda ndo wanajua ukweli wote. Na mzee akasema siku tunakuchukua wewe, kuna kitu tulipewa kama kumbukumbu yako. Tulipewa hii hapa picha. Hii picha hata Clara anayo picha kama hii hii. Hii ndo picha pekee ambayo tulipewa. Sasa nyie uende kawa mko wawili, sisi labda hatujui. Ana alivyopewa ile message leo ikabidi aje kuonana na Clara. Alivyofika akamwambia Clara, nimewaambia wazazi wangu kuhusiana na mimi. Stori alonipa wameniambia stori kidogo imenichanganya. Kwani wewe Clara, wazazi wako wako wapi? Clara naye akafunguka akamwambia, mimi nililelewa kwenye kituo cha watoto yatima, nilikulia pale na ndipo ambapo nimeolewa nikaja hapa. So nilivyokuwa nikatafuta maisha yangu ndo nikakutana na Tyler akawa amenioa. Okay, kituo gani? Kilivyotajwa kituo ndo kituo ambacho binti naye alitajiwa kule. Akaitoa picha akasema mimi nilipewa picha hii. Binti akasema na mimi picha kama hii ninayo, picha ya hivi hivi. Binti akajua kabisa huyu ni pacha yake kwa sababu wote walitokea sehemu moja na alama na kila kitu na picha wanazo zinazofanana, maana yake hawa wako wawili. Kwa kila mmoja alipewa picha ya mwenzie. Yani alivyonunuliwa mmoja akapewa picha ya Doto, Kulwa akapewa picha ya Kulwa, kuwa huyo ni mwenzako, na wamekutana. Mungu amekuja kuwakutanisha huku bwani, lakini mmoja yuko maisha mazuri, mwingine yuko maisha mazuri yenye manyanyaso ya kutosha. Tyler anamuuliza ulikuwa wapi? Binti anasema nilikuwa nimeenda nje mara moja, sijui nilienda kufanya nini, kwa nini haukuaga? Nishasema vipi? Ukitaka kunyanyua mguu wako hapa lazima uchukue ruksa yangu. Ulichukua ruksa kwangu? Anasema sikujua kama una nani huko hapo, sikujua, naomba unisamee sana. Binti akaanza kubanwa kwenye ule mkono ambao ulikuwa na maumivu, aliminywa, akaanza kusikia maumivu makali, akalia sana. Binti kiukweli alilia, alilia sana. Sasa alichokifanya Ana, alichukua vinasaba vya nduguye kwenda kupima DNA, na alivyofika wakaenda wakapima, alichukua nywele, walivyoenda akapima, akamtumia majibu asilimia 99.9998 inaonyesha mimi na wewe kila kitu ni sawa. Binti anaona kumbe sisi ni ndugu.
Kumbe yule ni pacha yangu, kumbe sisi tulikuwa mapacha. Wazazi wetu ina maana itakuwa walienda wakatuweka kwenye kile kituo, au wazazi wetu inaweza ikawa labda waliuawa tukawa tumeachwa kunako kile kituo. Leo Ana amekuja kwa ndugu yake. Sasa hii ni official, tayari wameshajuana, sisi ni mapacha, huyu ni Kulwa, huyu ni Doto. Binti ya kuamini mateso yote na shida ambazo alipitia kwa Tyler, akiamini hana ndugu, hana mtu ambaye anaweza akaenda kumlilia shida zaidi, ang'ang'anie tu kwenye shida hapa hapa ambapo anaamini Tyler ndo kila kitu kwenye maisha yake, kumbe ana pacha yake, ana ndugu yake. Binti akawa ametengeneza tumaini lingine, akawa ametengeneza faraja nyingine. Wakajipongeza kwa kunywa waini hapa, wakafurahia kweli, wakaona oh, Mungu amesaidia sana, hatimaye tumefika kwenye sehemu ambapo Mungu ameamua sisi ndugu leo tuje tukutane. Sasa muda si mrefu Tyler leo akiwa ameenda kuzunguka, kwa sababu Tyler pia ni mwanaume ambaye anakula bata alafu ni kahaba sana. Leo akakutana na binti mwingine. Huyu binti ni white sana, amenyoka, mweupe mzuri kabisa, binti ni mrembo, kwa Wasukuma anamwaga ng'ombe nyingi. Mwamba akadondosha swaga kutaka kuchelewa, na binti hakuwa anasumbua. Binti akaingia kwenye mfumo. Binti anaitwa Jessica. Jessica akaingia kwenye mfumo wa Tyler na mapenzi yakaanza. Leo Tyler akiwa anapiga kinanda, anaongea na Jessica, anamwambia usiku wa leo tutakuwa pamoja. Yaani hata amuogopi mkewe, anaongea mbele ya mkewe huku mkewe anasikia kuwa usiku wa leo watakuwa pamoja na watakuwa wanasherehekea kwa pamoja. Kwa hiyo ajiandae amsubiri, kwa sababu wote watalala huko huko. Binti akaona sio kesi baridi. Ukikaa uanze kupambania mapenzi, uanze kuwapambania wanaume, ipo siku unaweza kuja kujikuta unakufa. Binti ana timing yake, anataka kutoka. Sasa akaenda akaleta waini. Kwenye waini mimi sijui aliweka kitu gani. Mwamba akaanza kunywa waini na binti akamwambia mimi natoka. Akamwambia kwa mimi nakwambia urudi hapa unatoka. Ukirudi tutajuana. Mwamba alivyokunywa hii waini alizima. Hata ule mtoko aliokuwa nao wa kwenda kwa yule binti, mtoko wenyewe ukawa na mambo mengi. Binti anarudi anamkuta mumewe amezima. Binti akaona pumbavu zako, na nijua unanisikia. Kumekucha mida hii, mwamba anataka kutoka. Binti ameshaandaa breakfast ameweka hapo. Binti alikuwa ameenda kufanya zake mazoezi. Jamaa anamuuliza, kwa hiyo wewe ulikuwa umeenda wapi? Binti anasema nilikuwa nimeenda kufanya jogging. Kwani siruhusiwi kufanya mazoezi pia? Si nishakwambia huwezi kufanya kitu chochote bila kuniaga au kuniuliza. Binti akasema kwa namna ulivyokuwa umezima, ningewezaje kusubiri ruksa yako kwa mtu ambaye amezima? Nilivyokuona umezima mimi nikaondoka. Jamaa akasema sasa hivi nikisema nianze kukupiga nitapoteza muda kwa sababu kuna sehemu nawahi, ila nikirudi utaniambia. Binti akamwambia vipi kuhusu Jessica? Jana alikukosa, bila shaka ni vema kama ungeenda sasa hivi, atakuwa anakusubiri sana. Mwamba ametoka kazini akapitiliza kwenda kwenye mtoko wa Jessica. Jessica akamuuliza vipi, hauna mke? Jamaa akamshika mkono akatabasamu, alafu akasema mke wangu yuko njiani anakuja. Yaani tayari anamkana mkewe kwa sababu anamuona Jessica, anaona Jessica ndo anayestahili na ndo anayefaa kuwa mkewe. Anaona kipya kinang'aa, cha zamani anakiona cha nini. Mwamba anarudi muda huu kutoka huko alikotoka, anashangaa Clara naye ndo anaingia ndani. Ulikuwa wapi? Mimi nimerudi hapa nyumbani, wewe ndo unafika. Anataka kumgusa. Binti alikuwa amechukua sijui ni perfume sijui ni nini, alimpiga mwamba ya macho. Mwamba alihangaika hapa akatafuta maji kwanza anawe ndo akae sawa. Baada ya yale maseke aliyotokea nyumbani, mwamba amekuja kazini. Anafika nyumbani, anakutana na yale maua yake anayomleteaga binti, alafu binti ameyarudisha, alafu amerudisha na ujumbe, ameweka hapo mezani. Mwamba akaona, oh, binti unaanza kunitania, si ndio? Unanichukulia mimi baridi. Kwa kumbe mimi nimetoka nyumbani, wewe unakuja mpaka huku. Kwa unaanza kuona kama unaniweza. Baridi tutaoneshana mimi na wewe. Ngoja nikirudi. Mwamba anarudi anamwambia, he, ulipata wapi ujasiri wa kuja mpaka ofisini kwangu? Unakuja kuniletea makome, kuja kunidhalilisha ofisini kwangu. Anataka kumgusa binti, akamwambia ukinigusa na kuchapa ya uso tena. Sitaki unyonge. Akamwambia, oho, kwa unahisi humu ndani utaendelea kuishi na hiyo perfume, unaona hiyo perfume ndo msaada wako, si ndio? Binti akamwambia mimi nitakuchapa ya macho. Mwamba ikabidi awe mpole awe mdogo. Muda huu Jessica amemtumia picha fulani hivi, mwamba anazumu anaiona papa pale imekula katikati pale, kuna kisambusa kimekaa kati pale, anaona ah, mtoto huyu nikikamata ili toto. Kuna message inaingia kwenye simu ya Clara. Mwamba macho akamtoka, kwa kuwa yeye anafanya uzinzi, message inayoingia kwake ni ya uzinifu, anahisi na Clara naye message iliyoingia labda ni ya wanaume. Kutaka kutoa password, binti ametia password na ilikuwa iruhusiwi, ni kosa la jinai mwanamke kuweka password kwenye simu yake. Ehe, vipi?
Mbona simu yako ina password? Kwa nini? Yaani inakuwaje simu yako ina password? Clara anasema kwani kuna shida gani simu yangu ikiwa na password? Kuna tatizo lolote? Haina shida, iache iwe na password, ni simu yangu. Wewe simu yako mbona ina password? Kwa nini unaniuliza mimi kuwa simu yangu ina password? Mwamba anacheka, ah, binti umeota mapembe. Unaweza ligi na mimi, si ndio? Kwa unatoa password utoe. Amka, toa password nimekwambia. Binti anasema nitakupiga perfume ya macho. Nisikilize, sitatoa password wala sitofanya chochote unachokitaka wewe. Zaidi wewe naye toa password ya kwako. Kama ya kwako hautatoa password, na mimi ya kwangu password sitoi. Utafanya vyovyote unavyotaka. Tofauti na hivyo na kupiga perfume ya macho. Mwamba akaona oho baridi, utaishi na hiyo perfume alafu mimi na wewe tutaona, mimi na wewe na hiyo perfume nani noma. Mchizi amechukia kinoma, imebidi aondoke aende kwa Jessica. Amefika kwa Jessica, anaona mapenzi ya Jessica ni matamu, anaona mkewe ni takataka, anaona kwa Jessica ndo sehemu ya kutuliza mawazo, wakati hakuna mawazo yoyote ambayo mkewe anampa, zaidi ni ujinga tu analeta. Inaelekea ni siku ya kuzaliwa ya Mwamba. Katika siku yake ya kuzaliwa, binti amenunua gauni moja hapa jekundu zuri sana. Mwamba anamuuliza hilo gauni umetoa wapi? Binti anasema ni la kwangu, nimenunua. Unaniuliza nimetoa wapi vipi? Nimenunua. La nini? Binti anasema ni kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa. Si unajua tunaelekea kwenye siku yako ya kuzaliwa, kwa hiyo haya ni maandalizi, maana najua mume wangu siku hiyo tutakuwa out yote. Mwamba anasema mimi, wewe, sikia, mimi siku hiyo nitakuwa na mwanamke mwingine. Bila shaka ndiyo sawa. Najua utakuwa na Jessica, ndiyo, nitakuwa na Jessica. Wewe utakuwa na nafasi kabisa hiyo siku yangu ya kuzaliwa, wala hautakuja huko ambako party tutakuwa tumeiandaa. Binti akaona baridi, sio kesi, unadhani mimi nina shida? Itajulikana tu, utajua ujui. Ikafika siku yake ya kuzaliwa. Mtoko wa nguo iliyokuwa imeandaliwa ndo kama ile ile ambayo mkewe alikuwa nayo. Sasa kwa nini huyu binti naye ana nguo ya vile vile ambayo yule mwanamke anayo? Hey, utashangaa huko mbele, hautaamini hata kidogo. Mwamba anapigwa mabusu na binti na naambiwa, baby, haya ndo mazingira ambayo nimeandaa kwa ajili yako leo, hivi ndo tutakavyosherehekea siku yako ya kuzaliwa. Hebu funga kitambaa cheusi machoni. Mwamba akafungwa kitambaa. Jamani, kuna nini bibi umeniandalia? Taratibu, mtoto unataka kujua kitu gani wakati leo ndo unazaliwa? Mwamba akapelekwa mpaka chumbani. Chumba kimepambwa maputo, chumba kimewekwa low light, kina keki, kina waini na mambo ni mengi. Mwamba akatupwa kitandani. Oh baby, akaambiwa tulia, leo mtoto unazaliwa, hutakiwi kuongea chochote. Unazaliwa huku unaongea, nyamaza, usiongee chochote unachofanyiwa wewe kwako baridi. Zimewekwa pingu hapa, Mwamba akapigwa pingu. Anaona leo penzi nitakalopewa mbona litakuwa kubwa, lakini cha ajabu anayempiga pingu ni kama anamnyali. Huyu mwamba ni ameingizwa kwenye mtego kwenye 18 pasipo yeye kujua. Muda si mrefu alompiga pingu katoka. Mwamba anashangaa, anaita, akajua labda bebi kuna kitu ameenda kujiandaa. Anafungua kitambaa, anaona mazingira, akajua leo napewa penzi la kitofauti, mtoto nimezaliwa, niache mapepe nitulie tu. Muda si mrefu surprise, kuangalia amekuja Clara. Clara, umekuja kufanya nini hapa? Umefikaje hapa? Toa pingu, toa na wewe. Mwamba yuko kwenye pingu. Clara anamwambia leo ndo imefika siku yako Tyler. Ulikuwa unajihisi ni mjanja sana, lakini Tyler, kila ulichokuwa unakifanya nilikuwa nyuma yako. Tyler, leo ndo mimi na wewe tunamaliza. Oh Clara, hauwezi kufanya hivi Clara. Kaambia oh baby, taratibu, happy birthday baby, leo ndo umezaliwa, usiongee sana, watoto hawaongeagi sana. Mbona kama unataka uongee sana? Muda si mrefu binti anaufungua mlango, anaingia mwingine, wanafanana, wako maClara wawili. Mwamba anajiuliza ni nani Clara kati ya nyinyi wawili? Anasema oh, sisi tuko wawili, kwani hukuwahi kujua kuwa tuko wawili? Hi, ndo mnataka mnifanye kitu gani? Akamwambia tulia, tunachotaka kukufanya hakiko mbali na ukweli zaidi, tutafanya kama kile ambacho wewe ulikuwa ukimfanya ndugu yangu. Sisi ni mapacha. Sasa leo imefika siku yako ya mwisho, kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya ushahidi wetu umekamilika, na leo mwanasheria, hakimu umeisha, leo umeisha. Ujue kabisa leo ndo siku yako, sio unahukumu kesi za wenzako. Ngoja. Binti akaivuta simu na akasema mtuhumiwa tayari yuko mikononi. Bwana we. Polisi wanakuja wanamsomea Mwamba mashtaka kwa kesi ya unyanyasaji wa kijinsia, ila pia kwa kesi za kumpiga mwanamke, abusing. Mambo yamekuwa ni mengi kweli hapa. Wanasheria ndo wanajua, mimi sijasoma hivi vitu, kuelezea vinanichanganya. Aloandika movie mwenyewe ajui hivi vitu, kwa hiyo twende hivyo hivyo tuelewe mambo ya kisheria. Muulize mwanasheria wako, atakwambia ni sheria gani imetumika. Mwamba akakamatwa, anaenda jela. Clara alibaki analia sana na akawashukuru sana rafiki yake pamoja na Jessica pamoja na pacha yake kwa sababu wamepambania binti aipate haki yake. Zaidi kilichofuata ikabidi wapambanie masuala ya taraka ili binti aipate haki yake ambayo Amepambania kwenye ile ndoa kwa muda mrefu. Hatimaye kweli binti alifanikiwa kumtia mwamba nguvuni na mwamba akashtakiwa kwa mujibu wa sheria na akafungwa, na binti akaipata haki yake, ikiwemo pamoja na hii nyumba ikabaki kuwa mikononi mwake. Ana akamchukua Clara akampeleka mpaka kwa baba yake, akawafahamu na wazee wakawa kama baba yake na Ana baba yake na Clara. Kwa hiyo akawa amepata ndugu wengine ambao hakutegemea kuwaongeza kwenye maisha. Hii inaitwa Movie Bank One. Bila shaka tumejifunza kitu. Kama upo na unaona kuna mwanamke ananyanyasika, anateseka, hebu kuwa sauti ya huyo mwanamke. Huenda yeye ameshindwa kuwa sauti ya yeye mwenyewe, msaidie kuwa sauti yake ili tukomeshe hivi vitu vinavyoendelea. Endelea kubaki na mimi, naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. Bye bye.